Kwa kuwa sasa tunataka kuazimisha, tunakumbuka, tuko kwenye kumbukizi la Pentekoste, kila kitisho kilichoinuliwa, kama wenzetu waliomba wakaingia rohoni, wakamwambia Bwana, hatutakubaliana na hiki. Alafu Mungu awadhibitishie kwamba roho yule waliompokea siku ya Pentekoste yungali bado ana nguvu. Mahali pale likatokea teke, pakatikisika. Palipotikisika, walipolisikia lile tetemeko, wote wakajaa, wakaanza kunena neno. Siku hii hawakunena kwa lugha, walinena neno kwa ujasiri. Bwana asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Hii ni ishara ambayo ni ajabu sana. Siku ile watu walinena kwa lugha, lakini hapa wakajaa, wakaanza kunena kwa ujasiri. Haleluya. Bwana asifiwe. Mungu akakupe ujasiri. Mungu akupe ujasiri leo. Ukakamate cha kwako, ukikamate katika siku, ambia Bwana, nakumbuka ulishuka kwa moto. Moto uko ndani yangu. Roho Mtakatifu ulio naye ni moto. Ataunguza, atateketeza, ataharibu, ataangamiza, atatowesha kila kizuizi, vitisho vya mapepo, vitisho vya wachawi, vitisho vya waganga, vitisho vya ndugu, vitisho vya ukoo, kwamba wewe hautatoboa, kwamba wewe hautainuka, kwamba wewe hautastawi, kwamba wewe utakufa hivyo ulivyo. Leo tunataka tukatae vitisho vyao. Basi Baba, tazama matisho ya watu wa mataifa. Sasa hebu inuka ukawajalie watu wako kufanya kunena neno kwa ujasiri, huku ukinyosha mkono wako ukaponye. Bwana asifiwe sana. Mungu kabla hawajamwambia hivyo, vile vitisho vingesimama. Roho Mtakatifu kabla hawajamwambia hivyo, zile hofu zingewapata. Lakini Mungu anasikiliza unatamka nini. Mungu anasikiliza unasema kitu gani. Mungu anasikiliza unaenda kukiri kitu gani. Bwana asifiwe sana. Sasa sisi tunataka tukakiri kwamba kesho katika ibada hii tuuone mkono wa Mungu. Vitisho vya kwamba mbona hatujawahi, tumekuwa hatuko kwenye maombi ya muda mrefu, kwa sababu tumezoea ili roho ashuke lazima tuwe kwenye maombi ya wiki nzima ama mfungo wa mwezi. Itakuwaje? Mbona tumeanza semina Alhamisi tena ni jioni tu. Je, Roho Mtakatifu atashuka? Hivyo vitisho ndio nataka tukashughulika navyo. Bwana asifiwe sana. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya kanisa. Vitisho vingine, mbona watu wengi na wajua wamesafiri, kesho itakuwaje ibada? Mbona praise ninayoijua hawataimba? Vitisho vya namna hiyo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tunataka tukaiambia hapana, praise wataimba na rohoni tutaingia, sifa itakuwa nzuri. Kiufupi nataka tukaiteke ile ibada ya kesho. Tumwambie Baba, tumekukabidhi ibada. Mtu atakapofika hapa, tunataka tusikie tikisiko ndani ya mabinti, tikisiko la kiroho ndani ya kina mama, tikisiko la kiroho ndani ya waimbaji, katika jina la Yesu aliye hai. Lila tutanena. Sasa pale hawakuomba, hawakushusha moto, hawakushusha Roho Mtakatifu. Wakarudi kwa wenzao. Kumbe hata wahubiri wanajivunia wenzao. Bwana asifiwe sana. Kuna kila wakati unaweza ukajivunia wenzako. Bwana asifiwe sana. Kitu gani kinamaanishwa hapa? Kulikuwa na kaumoja ka cooperation hapa kalikokuwa kameletwa na Roho Mtakatifu siku ile ya Pentekoste, kwa sababu tunajua Roho aliposhuka wakawa kitu kimoja, wakawa jamii moja, wana nia mamoja, kila kitu walicho nacho wanachangia pamoja, na kila siku wakadumu kuwemo hekaluni kwa moyo mmoja, wakidumu katika kuomba. Wakasema tutarudi kwa wenzetu tukawaambie, alafu tutachukua hatua. Wamefika tu wanasimulia ile habari, hakuna aliyemwambia mwenzako tuingie kwenye kuomba. Wote kanisa zima Walijaa hasira. Bwana asifiwe sana. Hasira. Haleluya. Kuna hasira ikija itakusababisha kutoboa. Kuna hasira fulani itakaposhuka itakusaidia utoboe na utavuka mahali ambapo binadamu hawajawahi kuvuka, ila wewe utavuka. Utavuka mahali ambapo ndugu hawajawahi kuvuka, kwa sababu kazi ya Roho Mtakatifu aliyoko ndani anatumika kama generator, kama mashine itakapokusukuma kwenda tu, hautarudi nyuma. Haleluya. Hautanyosha mikono, hautasikiliza cha nani, hautaelewa neno la nani. Walipoambiwa hawa ni watawala, lile ni kanisa, ni watu wa Mungu, hawana mtu mwingine wanamtegemea, hawana silaha, hawana bunduki, hawana jeshi, hawana mbwa, hawana fataki, hawana sijui nini. Wao wanajivunia kitu kimoja tu, Mungu wetu wa mbinguni, Baba ukatusaidie. Tuko hapa tumezuiliwa kuhubiri, tuko hapa tumenyang'anywa haki yetu, tuko hapa tunatishwa. Mungu aliposikia, kwa sababu anasema mtu akiwagusa ninyi ni kama amegusa mboni ya jicho langu. Mungu akaingilia kati, kwanza mkwala wa kwanza wakatikisha, ili awape uhakika kwamba kuna Sanhedrini ipi inaweza kuvumilia hiyo mtikisiko. Niko ambaye niko atakuwepo. Bwana asifiwe sana. Mwamini Mungu na nguvu zake. Mwamini Mungu na uweza wake. Tegemee Mungu na neema zake. Tegemee Mungu na roho wake. Mungu anakujua. Mungu anajua unayopitia. Bwana asifiwe sana. Ninasema tena, umetishwa na magonjwa, ni wakati wa kuponya. Amen. Umetishwa na umaskini, ni wakati wa kubadilishwa. Bwana Yesu asifiwe sana.